Ya mambo haya, Mungu anaposema kwamba kilichotolewa wakfu kina ulinzi wa Bwana, maana yake Mungu anaweza kukisemea hicho kitu. Amen. Mungu anafanya kukisemea. Mungu chochote ambacho kimetolewa wakfu kwa Bwana, Mungu ana sauti nacho. Hawataki tena. Narudia, chochote ambacho kimetolewa wakfu kwa Bwana, Mungu ana sauti nacho. Ndio maana Mungu alizungumza na Samuel. Samuel, nenda kuna nyumba ya Yese, nenda kamtie mtu mafuta kule. Kwa Mungu alikuwa na sauti ya kumwambia Samuel, kwa sababu Samuel alikuwa ametolewa wakfu kwa Bwana. Ndio maana kuna watu wengi wanaingia kwenye maombi, Bwana sema nami, sema nami, au ongea nami, ongea nami. Mungu ananyamaza kwa sababu sikiliza, kwanza lazima uwe umeshatolewa wakfu. Haleluya. Point hii zingatia kwamba Mungu ana sauti kwa vitu vyote ambavyo vimetolewa wakfu kwa ajili yake. Mungu anakuwa na sauti nayo, si vingine. Kwa acha Mungu akawe na sauti juu ya maisha yako. Acha Mungu akawe na sauti juu ya familia yako. Acha Mungu akawe na sauti juu ya utumishi wako. Acha Mungu akawe na sauti juu ya kampuni yako. Acha Mungu akawe na sauti juu ya biashara yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ah. Unaona kwenye hiyo? Anasema inaeleweka. Najua haya mambo, yaani naomba uyasevu taratibu taratibu. Nataka nimalize leo kabisa jambo la wakfu. Tunataka tumalize kabisa na tutaomba. Amen. Na tufanye? Tutaomba kabisa. Tumalize kabisa, tuendelee na kitu kingine siku inayofuata. Ili kuweza kuona pia kwamba Mungu anapokuwa ametoa kitu anakilinda. Watu wengi walilindwa na Mungu, si ndio? Akasema Mungu alipozungumza kwamba ninailinda Yerusalemu, si ndio? Alilinda Yerusalemu kama vile Yerusalemu inavyozungukwa. Nataka uelewe, we Mungu amekutoa wakfu kwa ajili ya kazi maalum duniani na umetengwa kwa ajili ya hiyo kazi, kwa sababu kilicho wakfu kimetengwa kwa ajili ya kazi maalum. Kila mmoja ametengwa kulingana na kazi yake. Mwingine mshonaji, si ndio? Mwingine mkulima, mwingine mfanyabiashara, lakini biashara ziko aina nyingi. Mwingine mfanyakazi, na anayefanya kazi asimdharau mwingine asiyefanya kazi, na anayefanya biashara asimdharau mtu mwingine, kwa sababu kila mtu ametengwa kulingana na kazi maalum aliyoumbiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ni wakati ambao hauna budi kuyaelewa mambo na kuyang'amua, kwa sababu unakuwa umetengwa na ulinzi wa Mungu kwa juu yako. Kwa popote unapokwenda, Mungu hawezi kukuangamiza kwa sababu anakutazama kwa jicho la tofauti. Maanake katikati ya watu wote Mungu anakutazama wewe. Amen. Kama mnakumbuka, kuna mtu anaitwa Musa. Mnakumbuka? Alitengenezewa kisafina akatupwa baharini, si ndio? Lakini Bwana alimlinda kwa sababu alikuwa amewekwa wakfu toka anazaliwa. Na mnakumbuka mtu mmoja, usipoharibu baadaye wako kama vile Samson alivyoharibu baadaye wake, alipokubali kunyolewa nywele, maana utaishi maisha ambayo ni toshelevu mbele za Mungu. Amen. Na utakuwa na nguvu siku zote za maisha yako. Watu waliowekwa wakfu wasijaribu. Waliowekwa wakfu au waliotengwa kwa ajili ya Mungu wasiharibu baadaye wao. Wasiharibu kazi zao ambazo Mungu amewapa, bali wafanye kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu asifiwe. Mwanza kwa Mungu asifiwe. Pia tuende kwenye pointi nyingine. Mungu au agizo la Mungu agizo la Mungu tujiweke wakfu. Yaani Mungu alituagiza tujiweke wakfu. Mungu alituagiza tujiweke wakfu na yeye pia anatuweka wakfu. Amen. Unajua yaani kujiweka wakfu ni nini? Au kujiweka wakfu ni kitu gani? Kujiweka wakfu ni kukubali kwamba kweli kabisa Mungu amenitenga kwa ajili ya kazi hii. Amen. Kazi hii. Kwamba sitamani kazi ya mtu mwingine, bali nafanya kazi niliyonayo. Kwa leo ni siku nyingine tena ya kumwambia Bwana, Kumwambia Bwana, "Eh Bwana, najiweka wakfu mbele zako." Na unajua kabisa nimeshazungumza vitu vilivyotolewa wakfu, si ndio? Maanake unajua Mungu amesha kutoa kama wakfu na unajiweka wakfu mbele zake. Amen. Maanake mnakubaliana. Unajua mkataba una pande mbili. Mnajua? Hamwezi kufanya negotiate kama hakuna pande mbili, si ndio? Lazima kuna pande ngapi? Mbili. Mnazokubaliana, kuna terms ambazo mnakubaliana mle, si ndio? Mnakubaliana kwamba mimi nitafanya moja, mbili, tatu. Nadhani ambao mmedili na mikataba mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao mnadili mmeshaandika mikataba au mikataba mnaelewa. Kuna terms pale, si ndio? Mnafanya negotiate, mnakubaliana, si ndio? Kwamba sisi tutafanya hivi na hivi na hivi, na sisi tutafanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa terms ambayo tuko nayo leo au jambo ambalo tuko nayo leo ni Mungu ameshatuweka wakfu, kwa sababu kila mmoja aliyoko mahali hapa ana kazi ya kufanya duniani. Sasa kila mmoja leo lazima ajiweke wakfu mbele za Bwana kwamba mimi ni mali yako Bwana na vyote vinavyonizunguka. Amen. Sijasema ukachukue duka lako ulete kanisani. Sijui kama unanielewa. Nimesema kila kitu chako wakfu kina ulinzi nani? Wa Bwana. Sijasema anasema leo kwamba kila kitu ni mali yako basi uende kuchukua duka lako na kiwanja chako ulete kanisani. Sina maana hiyo. Ila unaweka wakfu vitu vyako na watoto wako na nyumba yako na ndoa yako kwa ajili ya ulinzi wa Bwana. Amen. Kwa ajili ya nini? Ya ulinzi wa nani? Wa Bwana. Mungu asifiwe. Mwambie Mungu asifiwe. Labda nianzie hapa kwanza, unaweza labda kwa sababu tumeenda kuna point nyingine ya kujiweka wakfu. Labda ngoja nione, je, Mungu naye anaweka wakfu watu au inaitwaje? Kitabu cha Isaya 13 mstari wa 3. Isaya. Tusome. Nimepata. Mwenyewe nimewaamuru watu wangu wajiweke wakfu kwangu. Naam, nimewaita watu wangu walio hodari kwa ajili ya hasira yangu, watu wangu wenye kutakabari. Umeona? Hili ni tamko la Mungu. Ni amri ya nani? Amesema hivi, mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu wajiweke wakfu, wajiweke wakfu kwangu. Naam, kwa hatujiweki wakfu kwa mtu awaye, bali tunajiweka wakfu kwa nani? Hivi naeleza hivi jamani, narejea tena kusema kwamba kilichowekwa wakfu kina ulinzi. Kwa ukiweka wakfu, kwa yale maombi Baba nilinde kila siku utapunguza. Hawantaki tena. Maana kuna mtu hawezi kufanya, hawezi kulala mpaka aseme Bwana unilinde. Hawezi kufanya. Yaani hana hakika kwamba analindwa. Lakini mpaka aombe alindwe ndio anakuwa na hakika. Praise the Lord. Kwa sasa elewa mambo haya kwamba ametuamuru sisi tujiweke nini? Wakfu mbele watu wangu wajiweke wakfu mbele zake. Maana sasa yani wewe mwenyewe unajiseparate, yani unajitenga, yani unajitenga kwamba sasa mimi ni mali ya Mungu na Mungu nataka unitumie mimi, si ndio? Maana yake kwamba unakubali sasa Mungu awe Bwana na akuendeshe kama atakavyo yeye. Hapo ndio kuna shughuli, unaweza hapo ndio kuna shughuli. Lakini Mungu hana masharti ya kikatili. Nataka nirudie tena. Mungu hafanyi kikatili, Mungu anafanya kwa uadilifu. Sio wale watu ambao unakuwa na hela afu unalala chini. Sasa ina maana gani ya kuwa na hela? Mungu asifiwe. Kwa Mungu mwenyewe ametuamuru tujiweke nini? Wakfu. Unaweza kufuatilia leo. Anasemaje? Unapojiweka wakfu, maanake unaruhusu Ile heaven standard yani ianze kutenda kazi na wewe, maanake haufanyi kazi kwa ridhaa ya maamuzi yako au akili yako, bali kwa maongozo ya Roho wa Bwana na neno lake. Amen. Hautofanya kazi tena kwa ambition, no, utafanya kazi kwa maelekezo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unajua haya mambo sio mepesi kuyaelewa, lakini naomba uelewe. Maanake sio mepesi sana, si ndio? Yamkini unaweza kutoka leo ibadani hujaelewa kitu. Hivi leo mtumishi alikuwa anazungumzia wakfu, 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 wakfu. Hivi nini? Asikiliza. Nenda kamtafute mwenzako aliyeelewa tena, mwambie nieleweshe tena. Kwa sababu unapowekwa wakfu, maana yake hakuna vifungo vya ibilisi vitakaa ndani yako. Umenisikia? Kwa sababu hakuna vifungo vya nani? Vitakaa wapi? Automatically, kwa sababu umetengwa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Kwa maana yake Bwana anakuwa ndio msemaji wa maisha yako, afya yako, ndoa yako, kazi zako, duka lako, kila kitu anakuwa msemaji yeye. Maana yake Mungu akishakuwa msemaji wa mwisho na wa kwanza kwenye maisha yako, maana yake kila kitu kinawezekana. Amen. Kwa unajua life is a principle. Faith, unajua imani ni principle, si ndio? Hawanielewi hawa jamaa. Hivi mnaelewa? Life is principle. Na imani na pia ni principle. Sasa hii principle inakupeleka wapi? Inakupeleka kwenye mafanikio au inakuacha hewani? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unaweza kueleweka vizuri? Anasema inaeleweka kabisa. Sasa kwa sababu ya muda na tuna maombi kidogo, andika kitabu cha Nyakati ya dhahabu ya fedha na kwa kazi za kila namna. Wafanyakazi waliwekwa maalumu au waliwekwa wakfu kwa ajili ya kufanya kazi ya ufundi. Amen. Ndio maana kuna Biblia inasema kuna watu wamejipenyeza kwa siri. Kwa nini? Wakiharibu au wakiharibu ile. Unajua kuna mtu anaweza kuwa mhubiri, usianze kutafiti tena. Kuna mtu anaweza kuwa mhubiri kwa ajili ya kuharibu, sio kwa ajili ya kujenga. Sasa kuna watu wamejipenyeza kwa siri ili kuvuruga mambo ya kimungu, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu anapokuwa ametutenga au tumejitenga, tumejiweka wakfu kwa Bwana, maana tunakuwa ni vyombo maalum. Vyombo nini? Jamani, kuna nguvu hapo. Shetani, sikiliza, wachawi wamejiweka wakfu kwa shetani ili watumike na shetani. Ukiwauliza hawana lugha nyingine kwa ajili ya hicho. Kama na nakwambia, unavyoona watoto wa Mungu wanavyojiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu, pia na wachawi hujiweka wakfu kwa ajili ya shetani. Haleluya. Kwa hiyo na ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? This question, si ndio? Ni swali. Je, ni nani leo ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu mbele za nani? Za Bwana. Ni nani? Kwa ni wewe leo. Amen. Mwambie kwa ni wewe je? Anasemaje? Unapoanza kuingia kwenye maombi ya wakfu, ghafla unaweza kushangaa nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Na majibu ya maswali yako ya muda mrefu yanajibiwa leo. Amen. Kwa sababu umeamua mbingu zifanye kazi na wewe. Amen. Unataka kuimeleka hiyo kidogo? Anasemaje?